Matatu wa Tanzania kufahamu zoezi limekwendaje, na tumeona ile vuguvugu umelichukuliaje kama bondia?
Hakuna hapa, mna vurugu yote, zile mbwembwe tu, zile kachumbari tu. Kwa hiyo yani yeye anazingua. Kwa hiyo mimi nachowaambia mashabiki zangu kesho waje kwa wingi kushuhudia hili vumbi, kwa sababu namshukuru Meja Semunyu, respect sana. Nashukuru Azam TV Media, tunashukuru sana. Nashukuru makocha zangu wote, kocha Kwame akishirikiana na kocha Mazimbo, usimamizi wa uwanja wa Kivita pale, ndugu zangu wote wakina Captain Manjeo, wakina Blue Fire bwana, waje kwa wingi, waje kushuhudia kesho mtoto tunavyompa chai na maandazi.
Chai na maandazi. Nilikuona pale kipindi mashabiki wanazidi kuleta pressure, wewe ulikuwa unaonekana una relax au una mapepe. Ile inatokana na nini?
Ile inatokana kwa sababu mimi bondia mkongwe, nishaenda kupigana nchi kibao, nchi zaidi ya 8. Mimi nishaenda kupigana East London, South Africa. Nikaambiwa na mablaza wa Bongo, wameniambia wao huku kwao, mashabiki wa kwao, sema wakishangilia wale mashabiki yale makelele yageuze yawe yako. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanashangilia pale. Mimi nikakumbuka nipo South Africa, East London, nilipigana na bondia anaitwa Lerato Dlamini, mkanda wa IBF. Kwa hiyo huyu Oscar Richard mchumba tu, mtoto mdogo tu. Kwa hiyo hatosumbua. Tampiga mpaka tampanda. Au tampiga kama nimemkodi. Kwa sababu wenyewe nilivyosimamiwa na kocha wangu Kwame, kocha Mazimbo. Yaani kazi yao wote ma legend kwenye ngumi. Nadhani ukisema kocha Kwame, kocha Mazimbo, watu wanaelewa. Kwa hiyo kazi kikubwa mpaka sasa hivi tuko fresh. Wanangu, mashabiki zangu wa Magomeni, wa Manzese, wa Tazara, wa Gongo la Mboto, wote kesho waje kwa wingi, wasikie nyumbani, mtoto atume gengeni kesho. Yaani hapatoshi kwenye ulingo. Kazi kazi. Mtoto mdogo tu.
Shukrani. Kabla ya mechi kutangazwa na mechi kutangazwa kwenye maandalizi, mpinzani umemwonaje? Na tumeona mmemtia mapepe, ila akasema yeye mapepe haingii mapepe. Unamwambiaje?
Kikubwa hii ni surprise tu, ila kazi kwamba kesho ndo anayo. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mazuri, niko fiti kama chuma, asilimia 99. Imebaki asilimia 1 tu kwenda kukamilisha kesho.
Amesema wewe mtoto mdogo tu, kesho anaenda kukupa chai na maandazi. Unamwambiaje?
Kama anavyojuaga. Oh, najitaga wakongwe sijui nini, mimi kuogelea na mamba ndo zangu mabondia wagumu wanajiitwa wanaitwa wazuri, mimi ndo napitaga nao kila siku. Kwa hiyo kesho watu waje angalie burudani jinsi nitakavyomfundisha boxing. Yeah.
Unamwambia nini sasa? Sasa hivi kasogea jirani kwenu pale. Mabibo hapa, Mburahati hapa hii. Unamwambia nini? Kaja kuiba, kaja kufanyaje?
Salamu zangu zile zile. Sisi ni wakali siku zote na mimi ndo Dar Boxing Derby. Na kilio changu kikubwa ni kapteni wake Fadhili Majiha. Kwa hiyo hii kazi ikiisha, ajue tu kwamba shughuli ikiisha kwake, wajipange tena kwa ajili ya Majiha.
Umesemaje?
Fadhili Majiha mnamuita Tanzania wani, ndio mimi nataka challenge pale. Yeah.
Unaambia nini mashabiki zako hapo? Wamekuja kama wote.
Mashabiki zangu wanajua mimi bondia na kazi ya kupigana. Kwa hiyo siwezi kumhofia bondia yote. Kesho mje muangalie burudani. Ya, hayo tu.